Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kukaribisha kwa kipindi cha Mama Mjane. Leo nimebarikiwa kufika kwa boma ya mama ambaye anaitwa Rose Anzienu hapa katika mji wa Eshahulo. Karibu sana tunapoendelea na kipindi chetu cha siku ya leo. Na kabla tujaendelea, nitaomba alafu nikaribishe mgeni wetu wa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Umeniongoza, nimefika kwa hii boma ambayo ni ya Mama Rose. Nimesema na asante. Napoanza kuongea pamoja naye kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo, Roho Mtakatifu atatuelekeza kwa sababu yeye ni Bwana. Mtazamaji ambaye atasikia na atajifunza katika mafunzo ambayo tunaenda kufunza leo, imjenge, impatilishe. Kwa Yesu mkombozi naomba na kuamini, amen.
Amen.
Karibu sana mama.
Asante.
Utuambie majina yako alafu tuendelee. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Rose Anzwenu.
Ehe.
Hapa ndio kwangu. Pia mimi nimekukaribisha.
Asante. Sisi tumetoka Pendo TV, tumekuja kutembelea katika mji wako hapa, utuambieko vile unaishi na vile unaendelea. Wewe umeokoka ama wewe tu ni
Mimi nimeokoka, nimempenda Kristo. Kuokoka kwangu Mungu amenilinda sana. Nimeokoka.
Aya, na kwa majina yako watazamaji wanataka wasikie.
Majina yangu naitwa Mama Rose Anzwenu kutoka Shakhulo.
Ehe. Asante, tunashukuru. Kwa hivyo wewe unaweza kumbuka mwaka ambao ulioleka?
Mimi nakumbuka nilioleka mwaka 1977.
Oh. Ulioleka kitambo. Wewe unaonekana tu msichana. Hata ukiambia mtu hiyo mwaka hawezi amini. Sasa vile ulioleka kwa kuwa bibi ya kwanza, bibi ya pili, ama ilikuwaje? Najua watu wa huku wanapenda kuwa na wake wawili, watatu.
Hapana, mimi vile nilikuwa msichana, Mungu alikuwa ananipenda, nikapata tu mume wangu kama angali kijana, na mimi pia nilikuwa msichana.
Ehe. Ehe.
Na sikukuwa msichana miaka mingi, nilikuwa msichana, nilioleka kama niko na miaka 16.
Miaka 16. Ulikuwa na haraka kwani hukuenda kusoma?
Nilisoma nikafika standard 7.
Oh, alafu ukaamua tu uende kuoleka.
Sasa nikaoleka kwa maana kwetu baba alikuwa amekufa na mama hakuwa na uwezo. Sasa ikafanya si kusoma vizuri, nikawachia hapo darasa la 7.
Oh. Sasa oh. Sasa vile ulioleka, uliishi na mume wako kwa muda gani? Sababu tumekuita mjane
Niliishi tu na mume wangu
kabla yake.
miaka tu mizuri, kwa maana aliniwacha na watoto 8.
Oh.
Lakini kwa hao watoto 8, watoto 5 ndio walikuwa watoto wangu wenye nilizaa, na watoto 3 walikuwa watoto wa mke mwenza.
Ehe.
Sasa nikakuwa na watoto 8.
Oh. Kwani huyo mke mwenza hakulea watoto wake?
Hata yeye pia alikufa.
Oh.
Hata yeye pia alikufa. Sasa wakaniwachia, akawacha watoto.
Oh.
Watoto walikuwa na miaka, mkubwa alikuwa na miaka 6 na wadogo mapacha wakakuwa na miaka 2.
Ulifanya kazi mzuri. Mungu akubariki.
Sasa.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuona kwa sababu kuna mtazamaji ambaye anaona na vile anatuona angependa kujua. Mtu kama wewe ni mama mjane, unakaa maisha gani? Na kabla tuenda hapo, nataka kujua ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nilizaliwa 1958.
Oh, 1958. Hiyo ni vizuri. Sasa katika maisha yako kabla bwana yako aage na ukikombea na vile aliaga, maisha gani ambayo ulikuwa unaona ni mzuri?
Mimi Historia yangu vile nilioleka nilikuwa vizuri, lakini nilikuwa vizuri kwa muda mfupi, na mzee akakuwa mtu wa kutembea hapa na pale.
Ehe. Eh. Eh.
Sasa nikateseka sana.
Eh.
Sasa nikateseka tu hiyo miaka karibu miaka 15.
Kama ametoroka tu kwa wanawake.
Kama angala ako, kama ako tu kwa wanawake. Analeta huyu anaenda, analeta huyu anaenda, lakini mimi kitu ambayo nataka nishukuru Mungu, mimi sikuenda.
Eh. Eh.
Sikuendako popote.
Ulitulia.
Nilitulia tu na nikavumilia.
Eh.
Mzee akafanya vituko, lakini mimi nilivumilia.
Oh.
Niliteseka sana, lakini sikuenda mahali. Na tena kwetu haikukuwa mbali, lakini nilivumilia. Kwetu ni karibu, natembea tu na unafika.
Ni wapi hapo?
Hapa kwetu ni Shibinga tu hapa Lubino, lakini sikuenda.
Ah. Eh.
Niliangalia kitu moja kwa maisha yangu.
Eh.
Nilijua huu ulimwengu unapoishi, kitu cha maana kama umepata watoto.
Eh.
Niliangalia kwa watoto.
Eh.
Nikasema hata nikitoka nikiangalia maneno ya huyu mzee na niwache watoto wangu, watoto wangu watateseka.
Eh.
Sasa nilivumilia tu kwa ajili ya watoto na kweli nikavumilia. Naye Mungu akasema huyu mama vile amevumilia, kutetea kwangu penye alinitetea ni kuchukua mzee.
Eh. Eh. Kama angemchukua ilikuwa mbaya.
Mateso ilikuwa inaendelea vibaya.
Sema kuhusu, nilikuwa nakuulizia watoto wako. Vile ulivumilia nao, mlikuwa mnaenda kulimia watu, mnafanya nini ama ulijiweka bidii ukawasaidia wakasoma?
Mimi vile mzee alienda, nilivumilia.
Mhm.
Nilivumilia, tulikuwa tunaenda na wengine kulima, tunajikaza, lakini sana sana niliona, nililala tu usiku nikaomba.
Eh.
Vile mama Bishop alikuwa ameniombea nimepata akili. Sasa nikasema hawa watoto wangu mpaka wasome.
Eh.
Sasa nilikuwa nakopa tu madeni.
Eh.
Kiona mtu mwenye ako na pesa, naenda kwake nakopa.
Eh.
Nikakopa, nikakopa, mtoto akaenda, wa kwanza akaenda college, akaenda huko Mosoriot college ya walimu.
Eh. Eh.
Mtoto akasoma akamaliza, tena mwingine msichana akamaliza. Watoto wangu wamemaliza shule college, watoto wanne.
Sasa huyu wa kwanza wa college ali
Huyu wa kwanza alimaliza, anafanya kazi.
kazi gani hiyo?
Sasa yeye saa hii ni mwalimu, saa hii ni
Deputy headmaster.
deputy headmaster.
Oh, alafu wa pili?
Wa pili pia ni mwalimu msichana.
Ehe.
Wa tatu pia ni mwalimu kijana wa mke mwenza.
Eh, eh, eh. Eh.
Nilimsomesha mwenye alikuwa na miaka 6.
Eh.
Hata yeye saa hii ni mwalimu.
Ehe, eh.
Hata wale walikuwa mapacha wa miaka 2, mmoja wao mwenye hii nyumba, hata yeye pia ni mwalimu, ako huko Kisii.
Eh. Eh. Ehe. Eh, Mungu akubariki sana.
Sasa wengine wachache, wengine wakomo kama wawili watatu, hao ndio walisoma tu. Mwingine amemaliza form 4 na nikapambana tena aende college, akaanza kunisumbua kidogo.
Eh.
Huyo ndiye hajaenda, lakini anapeleka pikipiki na wasichana tena wawili.
Eh.
Sasa hao tena ndio walioleka, walimaliza tu darasa la 8.
Oh.
Lakini wengine
Lakini saa hii wewe uko na walimu watano kwa hii boma. Wenye uling'ang'ana peke yako ukawasomesha kutoka class 1 mpaka wakaenda college na wakaanza kazi.
wakaanza kazi.
Umefanya kazi mzuri, Mungu akubariki sana.
Asante.
Na sasa maisha unaonaje? Maisha imetoka, mateso imeenda, saa hii watoto wanakusaidia ama vile uliwasomesha wameenda tu sasa wanajishughulisha huko?
Saa hii mambo imebadilika. Hata mi mwenyewe kando na watoto ni mimi mama wa kujikaza.
Kabisa. Eh. Eh. Wa kujitoa.
Huwa nafuga kuku zangu nauza vifaranga.
Ehe.
Huwa mi mwenyewe napenda vyama.
Eh.
Huwa napata vyama tangu kitambo, napatamo pesa, nalipia watoto school fees.
Eh. Eh.
Hata nimepata pesa, hii nyumba mi mwenyewe nilijenga kwa vyama.
Eh. Hii nyumba mzuri hii.
Hata nilikuwa nimenunua ng'ombe yangu ya 70,000 yenye imekufa juzi, mi mwenyewe.
Eh, eh. Pole pole. Eh.
Sasa kama huko ulimwengu mzee akienda, mjikaze.
Eh. Ukae ulee watoto.
Ukae ulee watoto na upende Mungu.
Eh.
Ukipenda Mungu na ulee watoto, shida zinaenda.
Eh. Eh.
Saa hii mimi sina shida.
Eh.
Saa hii mimi sina shida, saa hii niko vizuri.
Hata watoto wangu saa hii nawafurahia, na hao pia wananifurahia. Hata hii boma nilipokuja, nirudi nyuma, ilikuwa haina chochote.
Kabisa.
Hata nyumba tu ya mawe kupatikana kwa hii area ilikuwa ngumu. Lakini hata kijana yangu saa amejenga nyumba ya mawe permanent.
Permanent.
Sasa hiyo kitu nafurahia nikiona watoto, niko na watoto 8, niko na furaha na wote wako na, niko na vijana 4, wasichana 4, wasichana wameoleka, vijana wako na wake, niko na wajukuu.
Sasa wewe uko na wajukuu wangapi saa hii ukiangalia?
Wajukuu nikifanya rafu rafu. Wajukuu niko nao karibu wafike 20. Kwa maana kila mtu ako na watoto.
Wanaweza fika 20 ukifanya tu hesabu ya haraka haraka.
Wako karibu haraka. Wako karibu kufika 20.
Ni sawa. So unaona hiyo ni vizuri, Mungu anakupenda.
Mungu ananipenda.
Sasa tunataka uombe kabisa mpaka uone hao wajukuu wapate watoto, uoneka hao watoto. Ukijikaza kwa kanisa, kupenda Mungu na kuwa mwaminifu kwa maisha yako. Sasa unataka kuhimiza wale wamama ambao wanapenda kama bwana anakufa, wanatoka, wanawacha watoto wanateseka, unaweza kuwapatia ushauri gani?
Mimi nataka niambie wajane wenzangu, mzee akikufa kaa kwako. Kwa maana huyo mzee anapoenda anakuacha kwa boma, anakuachia shamba. Kaa kwa boma lako, fanya kazi kwa boma lako na ulinde watoto wako. Na ukishalinda hao watoto watakusaidia. Na ukikaa tena kwa hilo boma, usitegemee tu watoto.
Ni mbaya.
Ati mtoto asipokupea unaanza laana, hapana, uwe mama wa kujikaza. Ukipenda kanisa, unapotumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu anakupea akili ya kulinda boma lako.
So unajua kama mtu anakaa bila kutafuta chochote, ataanza kulalamika asaidiwi. Na hiyo ndio tunasema ni laana. Sasa ni vizuri kama we ni mama, hata kama we ni mjane, ujikaze kufanya vitu zako. Ndio kwa sababu unaona kwa Biblia kuna mama mjane ambao Mungu alituma mtumishi wa Mungu kwenda kwa hiyo boma, akamwambia ampikie chakula akule. Hiyo ilikuwa inamaanisha lazima kama we ni mama, uwe mjane, uwe si mjane, uwe mtu ambao unajua kujitafutia. Usikae tu unangoja kuletewa. Kwa sababu hata ukiangalia kuna mjane alitoa hela kwa sadaka, huyu akahesabiwa kuwa mtu ambaye ametoa mali yake na Mungu akambariki. Sasa wajane, kuwa mjane si ati sasa wewe maisha imekuwa mwisho.
Hapana.
Ni vizuri kujikaza kama Mama Rose, uwe mtu wa kufanya vitu, unapanda hata mboga, unafuga kuku vile anasema, unapata pesa yako mwenyewe na mikono yako. Sababu watoto pia hata ukiwasomesha, ukiendelea kuwataitai, ukiwauliza, wataanza kuona kama tena, mama alitusomesha lakini usipotuma pesa, anakuwa mama wa kukasirika. Sasa akikupea, unashukuru. Asipokupea unaendelea kumwombea na unakuwa kujitafutia. Ama namna gani?
Ndio sasa. Ndio hiyo sasa.
Sasa wewe uko na miaka ngapi saa hii?
Unajikaza. Saa hii mimi niko na miaka 65.
So unaona hata nikwambia ukimbie mbio utoka hapo uende huko utaenda tu.
Ninaenda mbio sana, ninaenda.
Lakini ukiangalia watu wenye wajui Mungu miaka 70 hata anatembelea kwa fimbo. Na wewe uko na 60 na.
Na mwenye amefiliwa siku ya leo, mzee wako akienda, usijiweke kwa wanaume. Wanakurudisha nyuma. Mimi vile mnaniona ningali msichana hivi. Mimi mzee wangu vile alikufa. Na nikaangalia tu mambo ya watoto. Na nikakuwa mama mubaya kwa area. Hata area yangu hii ukikuja ukitembea, mtu hawezi kuonyesha ati huyu alikuwa mume wa Rose mwenye kumrithi. Hiyo nilikataa. Nilikaa tu na watoto wangu, hata masemeji yangu tukakosana, lakini sasa tuko pamoja.
Unajua hii vitu ya kurithi hii.
Hiyo vitu ya kurithi hii ni mbaya.
Kuna mama mwingine nilifanya na yeye kipindi kama hiki akasema aliwachwa kama bado ni mtoto mdogo sana na miaka ya 30. Lakini sasa akaanza kuleta leta watu ati kumrithi. Anasema hao watu walikuwa wanakuja wakipata kitu mzuri kwa nyumba yake wanachukua wanapeleka kwao.
Anachukua.
Sasa yeye hata amekataa. Amesema afanye tu kazi yake na alinde watoto wake. Sasa wewe umefanya vizuri.
Hata hiyo ndio ilifanya mimi nikakataa, kwa maana mimi mzee wangu alikuwa anafanya kazi.
Alifanyanga kazi Mumias.
Eh.
Na vile alikufa tulikuwako na pesa.
Mm.
Sasa hiyo pesa watu anaonako hiyo pesa kidogo tu kidogo tu na maweacha madeni.
Nataka akuja akifanya.
Anataka akuja achukue hiyo pesa. Na nikaambia mke mwenza alikuwa angali hako, kwa maana mzee alikufa akamaliza mwaka mmoja, alafu tena yeye pia akakufa.
Eh.
Nikamwambia ukijiweka kwa hao watu, hey, tutashindwa.
Oh. Mm.
Sasa tulikombana nao na tukawachana nao, na mimi nikaishi maisha yangu.
Mm.
Mimi kitu imenilinda ni chama na kanisa.
Mm. Eh.
Kanisa na vyama imenilinda sana, imenitoa mbali, hata imenitoa hata kwa umasikini.
Eh. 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 Ah, nimeona umeng'ara.
Hata nilikuwa tu na nguo moja, hiyo siku hizi niko na manguo.
Eh. Hata unachakua.
Ninatafuta tu lisalizima. Jameni, huyu Mungu anaweza kukutendea.
Eh.
Hata nilikuwa nalala chini, lakini saa hii hata si watoto, mambo tu ya mimi mwenyewe kujipanga.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Niko na vitu yangu, hata nikilala nalala mzuri.
Kwa kitanda yako, matresi yako,
Hata nikikonjeka, hata bishop anaweza kuingia bedroom yangu, sina stress kwa maana nimejipanga.
kwa room iko sawa. Eh. Eh.
Unajipanga na unaomba Mungu.
Eh.
Mimi nashukuru sana tena kanisa langu mimi nalipenda.
Eh. Eh.
Nimependa kanisa yangu kwa maana hii kanisa ilinitoa mbali.
Eh.
Nilikuwa mgonjwa vile siku moja nikakuwa mgonjwa mubaya sana.
Si uliona walikufa wote? Wewe kama ungeokoka.
Nikaomba nikajua hii ugonjwa ni nini na niuma jameni.
Eh.
Nikashindwa na hata mtu wa kuingia hapa hakukuwa.
Eh.
Lakini Mungu wangu alileta tu watumishi wa Mungu wakaniombea tu siku mbili.
Mm. Eh. Eh.
Na nikapona na nikaenda kanisani. Na tangu huyo mwaka ilikuwa mwaka 2002.
Eh. Eh.
Kuanzia huo mwaka mpaka wa leo watoto wangu hata vile wamekuwa wajawahi kunipeleka hospitali.
Eh. Eh. Mm.
Ndio kwa maana hata wanapenda hii kanisa. Nikisema tu hii naenda kanisani sina sadaka wananipea. Kwa mama anajua hii kanisa ilitutoa mbali.
Eh.
Nashukuru Mungu sana. Wenzangu wapende Mungu, wawache mambo mengi.
Mm.
Wajane wenzangu mjikase. Unapojikasa Mungu anasimama na wewe.
Eh.
Lakini ukiang'aanga utachomwa na maji.
Si ndio maji iko moto itakuangukia na unachomeka.
Asante.
Nilikuwa naulizia sasa vile mzee alikuachia watoto nane, unajua watu huwa wanabadilika, wanaanza kukosania kwa shamba, kupikana. Wewe umekaa hao watoto wote, kila mtu mahali pake, kila mtu ameridhika, ama tena kuna mfarakano?
Hapana, hapo nataka nishukuru Mungu kwa maana hii shamba mzee aliniwacha na shamba eka 6.5.
Mm, mm, eh, mm, mm,
Lakini baadaye maneno ikatokea yenye inatokeanga kwa mashamba na tukamaliza hiyo maneno.
eh, eh,
Sasa nikakuja nikabaki na shamba eka 3.
eh,
Sasa hiyo eka 3 kwa vijana wanne, huyu mkubwa nikampea shamba yake eka 1.
mm, ehe,
Na wadogo watatu kila mtu akapata mahali pake nusu nusu.
mm, eh, ukajipata.
Hata mimi mwenyewe tena wakanipea nusu. Kwa maana nilikuwa nimeita watu wamekuja hapa.
Eh,
Hata mimi nikapata nusu.
eh, mm,
Sasa sisi tuko na amani upande wa shamba, hatuna shida yoyote, kila mtu ameridhika na mahali pake.
hakuna shida. Asante. So unaona wewe ni mama mzuri, kila kitu umefanya vizuri. Na changamoto gani yenye unapitia na majirani wako vile wewe ni mama mjane na hao wako bado wako na wazee? Kuna changamoto yoyote ambayo unapitia ama tu uko sawa?
Saa hii mimi niko tu sawa.
Kwa sababu hukutafuta mwanaume wa mtu.
Saa hii mimi niko tu sawa na majirani niko tu sawa.
Eh, eh,
Hata kwa boma niko tu sawa.
eh,
Sina hata tatizo lolote kwa maana mimi wamejua tu mimi nimependa Mungu.
mm, eh,
Tena hata tangu kitambo hawajanionako na tabia mbaya ya kuchukua wanaume wao. Sasa mimi niko tu sawa, hata majirani tuko tu sawa.
mm, mm,
Tena mimi sipendi, kazi yangu mimi ni kuenda soko na kuenda kanisa na mikutano na vyama na kukaa.
eh.
Na pia hao hata nikienda huko kitu ananipea. Hata wakikuja hapa nawapea. Niko tu na amani.
Sasa unajua wakati umewachiwa watoto kunafika mahali inatakana mahari iende kwa kijana penye ametoa msichana. Sasa wewe huyu kijana wako wa kwanza deputy headmaster, umeshapeleka mahari kwa kina msichana mwenye ameoa? Umepeleka?
Huyo msichana mwenye ameoa pia yeye ni mwalimu, anatoka huko Bunyore.
Eh, eh,
Na tulipeleka, kijana wangu alinunua ng'ombe 3, na mimi nikamuongeza ng'ombe moja.
eh, mm,
Akawekamo na bahasha ya 20,000 na kitu, tukapeleka.
Eh. Eh. Oh.
Sasa huyu mwingine, huyu mwalimu mwingine, huyo ndio bado tujaenda, ndio tutajipanga hao wengine.
Eh.
Lakini huyo mkubwa tulienda na amepeleka mahari.
Oh. Oh. Sasa mimi nashukuru kwa sababu ya kuwa mama mzuri, mama ambao umelea watoto mpaka watoto wa mwenzako na umewakawa kila mtu ako na mahali pake pa kujenga. Mungu akubariki sana.
Asante.
Wamama ambao waume zao walikufa. Tumepata mafunzo mazuri kwa Mama Rose. Anasema ya kwamba ukitaka kuishi vizuri, kama bwana yako anakufa, anakuachia boma, anakuachia shamba na watoto, kaa hapo. Utulie, ufanye mambo yako kwa boma yako, usiende kuharibia wenzako boma zao na nyumba zao. Kwa hivyo kama wewe bwana yako amekufa leo ama alikufa juzi, tuliza akili yako, kaa utulie, na Mungu atakupatia mwelekeo, na akikupatia mwelekeo utakaa tu vizuri, utakaa maisha mazuri. Tumeona Mama Rose amesema ya kwamba bwana yake alifika mahali akakuwa mtu mbaya sana. Sasa wanawake akipata pesa ni huko, akawacha Rose anateseka, anahangaika, lakini si unaona kukimbia kimbia na maisha si mzuri. Ye mwenye alitulia, Mungu pata amemlinda. Mwenye alikimbia na maisha ikaenda haraka. Kwa hivyo ni vizuri pia hata kama we ni mzee, unatazama hiki kipindi, linda nyumba yako, kaa na mke wako vizuri, msaidiane maisha. Usiwachie mama peke yake mizigo, sababu si unaona ukikufa mama atatoa ushuhuda mbaya. Unaona Rose ametoa ushuhuda akisema huyo mzee alikuwa anamsumbua. Sasa msaidie ili akuwe na ushuhuda ya kusema mzee wangu alinisaidia hivi, alinisaidia hivi, tulipendana hivi, tuliishi hivi. Mungu awabariki sana watazamaji wetu wa siku ya leo. Mama Rose, au wamama ambao saa hii wameoleka, bado wako na waume zao, bado ndio wameoleka, ndoa bado ni changa. Kuna wengine hata rika yako, rika yangu, lakini kuna changamoto ambao wanapitia katika ndoa. Unaweza kuwashauri namna gani ili wafaulu kwa vile wewe ulifaulu?
Mimi naweza kushauri wamama wenzangu wenye wangali na wazee, wenye wako kwa ndoa wangali na wazee. Ndoa iko na mambo mengi. Usipojikaza utawacha ndoa yako. Sasa mimi nawashauri ya kwamba wewe mama usikae bure, kuwa na chenye unafanya. Kwa maana hata wazee wetu wanapenda hata akirudi kwa nyumba apate hata wewe umejipanga na kitu kidogo. Sasa usiwe tu mama kuangalia mzee, ati paka mzee alete nini, paka mzee alete nini. Hapo mtakuwa na changamoto mingi, hata utakumbuka kuacha watoto wako. Lakini unavumilia, unakaa na wenzako, hata kama kibarua iko mahali unaenda. Lakini sana sana mi napenda ukinunua kuku moja ama kuku mbili, uweke kwa nyumba. Hiyo kuku itakufaidi. Saa hii kuku ziko na pesa. Unafuga kuku yako, ikizaa vifaranga 10, unanyang'anya kwa mwezi moja, tena inaendelea. We utakuwa na pesa tena utakuwa mtosi. Na msikuwe wamama kwa kufatafata mzee. Msikuwe wamama kuangalia mazimu za wazee. Hiyo ndio inaletanga shida. Mzee akiweka hapo simu, unaangalia, unaona message, we ndio huyo umeanza. Mzee hawezi hata kuzungumza hata na mama jirani kama mimi, umeanza. Ati hii simu ya Mama Rose imekuaje? Hiyo tabia tuwache. Lakini tujikaze na watoto wadogo wenye wanaanza maisha saa hii, ukikuwa kwa ndoa yako mpaka ukae msafi, upende mume wako, umutii. Chakula ukipika upike chakula mzuri. Kuna wengine akinunua omena anaweka maji mingi. Sasa hata hiyo mzee akiangalia tu na anatoka. Kukaanga mboga tena ni shida. Kuoga pia ni shida. Kutengeneza hata nyumba pia ni shida. Akaa ukuwe msafi. Unafakia hata penye unalala huko bedroom, unafakianga jioni. Kwa maana mchana huna nafasi. Mzee akiingia kwa nyumba anapata usafi kwa nyumba, umepikia kachai ya watoto maji mingi na ya mzee kikombe unatengeneza vizuri. Mzee paka akienda mahali paka atakukumbuka.
Sasa kuna wasichana ama wamama ambao wanapenda kuambia watu vile mume wangu leo hakulala nyumbani, alilala sijui wapi, siku hizi anarudi saa fulani.
Unaweza kuambia hiyo ni vizuri kutamka hivyo, ama hiyo inafaa aende kwa pasta, aambie pasta alafu amuombee na kumpatia ushauri, ama ambie marafiki zake.
Hapa hapana, mzee ukiona anaanza kukushinda, wewe enda ambia pasta wako. Pasta akikuombea, akikushauri na akuombee, pasta anakuwa na siri mzuri. Lakini ukikuwa tu unaamka asubuhi, unaanza kuambia majirani ama wenzako, hapo utaharibu nyumba yako.
Sawa, mimi nashukuru kwa sababu ya ushauri wako mzuri. Mungu akubariki sana. Na mwisho, mimi ningependa kusema kwamba wamama wote pamoja na wazee wapendane, waheshimiane na maisha yao itakuwa mazuri. Mama akileta sukari na mzee naye alete majani, ama mama mzee akileta majani, mama alete sukari. Tusiwachie majukumu mtu mmoja. Hiyo ndio huwa inachangia watu kukosa kuheshimiana. Mtu mmoja akichukua majukumu ya nyumba na mwingine naye anakaa tu bila kushughulika, huwa inaleta fikira mingi kwa yule ambaye amechukua hiyo majukumu. Kwa hivyo wamama, tujitoe kwa ajili ya kusaidiana na wazee wetu, tusiwawachie mizigo ya kulinda familia peke yake. Mungu wa amani awabariki sana, na kipindi kijacho tena Mungu akitujalia tutakutana ili tuweze kuendelea kuhimizana, ili mama mjane na yule bado ako kwa ndoa ajue vile ataishi. Asante. Niliomba wakati niliingia kwa boma yako Mama Rose, tukianza hii program, kipindi chetu cha siku ya leo, na kuomba nao uombe maombi machache kwa ajili ya kuombea wale watazamaji wetu ambao wametazama kipindi chetu cha siku ya leo. Kwa hivyo nakupa hii nafasi kwa ajili ya kufunga na maombi. Karibu.
Asante. Baba, katika jina la Yesu, nakuja tu mbele yako nikisema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, umetupea uhai siku ya leo. Tunashukuru, tunasema tu ni asante. Tunaombea wenye wanatuona siku ya leo, ya kwamba kila mmoja mahali ulipo, tunakuombea baraka. Hata wengine wako ni wagonjwa, tunaomba tu Mungu awapee akili na maarifa na uzima. Mnapokuwa wazima, tutashukuru Mungu, tutasema tu ni asante. Mabaya mbele yetu Mungu utashinda, katika jina la Yesu.
Amen. Mama Rose ametufungia na maombi. Tunashukuru sana. Mungu awabariki. Asante sana kituo chetu cha Pendo TV kwa sababu ya kuendelesha hii kipindi cha Jifunze na Mjane. Mungu abariki Pendo TV, abariki producer wetu ambaye tumekuwa na yeye Edwin, na wakati ujao tutakutana. Amen.
Amen.
Wekhola na babandu abandu bakhayuka lola yaliso witsanga khangu khakhutsile.
Mtazamaji.